Kwa
Tuingie kwenye muziki bana. H Baba analeta vitisho sana kwamba siku ya Ijumaa ya wiki hii, yani watu wote, si Diamond, si Harmonize, si Alikiba, si Rayvanny, wasitoe ngoma kwa siku hii hapo ya Ijumaa. Kuna nini ambacho kinakuja?
H Baba Day. Yaani Ijumaa hii ni H Baba Day. Kwa hiyo msanii yoyote yoyote kuanzia Diamond, Harmonize, Alikiba, Mbosso, Marioo, Jay Melody, Zuchu, Nandy, Billnass, yaani na wasanii wote ambao mnajijua mnafanya vizuri, sababu nyinyi mnafanya vizuri.
Nakuelewa kweli?
Mimi naamini kabisa mna fan base kubwa sana. Lakini sasa Ijumaa ni H Baba Day. Ni siku ambayo usitoe ngoma yako na usifanye promo ya kazi yako yoyote, kwa sababu ni bora uchukue hiyo hela ukatoe sadaka, kwa sababu imekula kwako.
Okay.
Ushaelewa?
Maisha ngoma gani?
Ni wimbo wa taifa. Ndio nimwambia sasa wimbo wa taifa unatoka. Muziki featuring mwanamuziki.
Okay.
Haijawahi kutokea. Muziki featuring mwanamuziki haijawahi kutokea. Kwa hiyo
Zile collab zako za nyuma zote kawaida sana.
kawaida sana. Yaani hii ngoma yangu pamoja na video itawashangaza watu wengi sana. Na ndio maana nikasema ni H Baba Day kwa sababu ukitazama kwanza utasema sio H Baba. Unaweza kusema ni mwezi gani huyu kadondoka, huyu sio mtoto wa Mwanza, huyu sio yeye. Alafu pia nitoe shukrani, unajua asiyeshukuru kafiri, au sio? Nitoe shukrani kwa Diamond Platnumz kwa support yake kubwa. Baada ya kusikia goma akajua kabisa H Baba kwenye hili goma kaua.
Amehusika kiasi gani licha ya kusikiliza tu hajaandika pia?
Yeye amenisupport kwa asilimia kubwa kwenye kazi yangu. Kuandika Diamond. Diamond sasa ni mtunzi wa muda mrefu. Anasupport wasanii wengi nje ya WCB na ndani ya WCB. Unajua Diamond sio mwongeaji wa kusema nimemsaidia fulani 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 fulani, hapana. Ila ni asilimia kubwa sana hata kwenye mawazo. Kuna ngoma mimi ipo ndani ya EP yangu, sababu nipo kwenye maandalizi ya kukamilisha EP. Mawazo ya asilimia 90 kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. H hapa pita hivi, hapa imba hivi, hapa fanya hivi. Oya, estukize mtulia kwenye hii beat.
Waswahili wanakuambia adui yako muombee njaa, na ndivyo ambavyo H Baba anafanya kwa Mwijaku, kwa sababu ameamua kumpa za uso ndugu yetu Mwijaku DC wa Insta na kumcheka na kumbeza the way ambavyo alifanya shwa na wajumbe.
Baba. Kingine ambacho anajivunia ndugu yetu H Baba ni kama tutakuwa na kumbukumbu vizuri, alishawahi kutabiri kwamba uchaguzi wa mwaka huu ndugu yetu Baba Levo atakuja kuwa mbunge wa Kigoma. Aliwahi kutabiri hilo. Na of course bado hajawa mbunge kwa sababu kuna mchakato wa kwenda kupiga kura na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa asilimia nyingi wengi tuna imani, tunaamini ataweza kushinda.
Lakini anaelekea atashinda.
Kwa hiyo akishinda Baba Levo sasa rasmi ule utabiri wa H Baba ndo utakuwa umetimia.
Utakuwa umetimia. Na ndio maana alisema ile kauli yake kwamba kusoma sio bahati, something like that.
Kusoma?
Sio bahati, yani bora ulilie bahati kuliko kuwa msomi tu, kwa sababu huko H Baba si naniliu Mwijaku sikasoma UD pale.
Mimi siungani na H Baba kwa hiyo kauli, wala siungani na, of course ni the same na Doto Magari. Kuna namna anahisi, kuna namna anahisi kwenye maisha, sio, kuna wakati kwenye maisha unajua kuna bahati na kuna kufanikiwa kupitia elimu.
Wasomi hai. Kweli.
Si umeelewa eh? Kwa hiyo haimaanishi kukiwa na bahati ukifanikiwa kupitia bahati kwa sababu hauna elimu basi uidharau elimu au unaona elimu haina maana.
Inakuwa sio sawa.
No, haiko sawa. Elimu ina nafasi yake. Hiyo hiyo elimu hata kama una bahati afu hauna elimu, pia navyo kuna vitu vingine utashindwa kuviendesha kwa sababu hauna elimu. Si umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa na bahati afu plus elimu inasaidia zaidi.
Sawa.
Haimaanishi kwamba eti una bahati basi ndio uidharau elimu. No.
Kwanza niseme namshukuru Mungu alhamdulillah, lakini kila jambo lina wakati wake na muda wake. Na ndio maana kusoma sana si kuwa na bahati. Ndio maana umeona Mwijaku kidogo imebidi asubiri kwa sababu elimu si kila kitu. Kidogo elimu bila bahati ni ngumu sana. Elimu yako itumie na bahati pia na yenyewe inaifanya kazi yake. Kwa hiyo Baba Levo bahati imemuokoa. Afu na kingine ni mtu sahihi kwa Kigoma. Kabla ya kugombea mimi niliandika nikasema nimeota, sababu sasa niliota Baba Levo kama mbunge wa Kigoma, nikaandika. Watu walinitukana sana. Walinitukana sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua sio kila mtu ana ndoto nzuri kwa mtu, lakini mimi mpaka nikiota na nikakwambia nimeota, basi ujue nimeota kweli.
Na ndio maana tu nikasema jamani, Baba Levo anaenda kuwa mbunge wa Kigoma mjini.
Hapo unaenda kama nani? Unaenda kama mtabiri ama nini?
Ni ndoto tu. Unajua kuna watu wanashindwa kuota kwa sababu sio kila mtu anaweza kuota pia. Kuna mtu analala mchana na ndoto hapati, kuna mtu analala usiku na ndoto hapati. Ndoto kuna muda huwa zinapotea, lakini mimi nilivyokuja ikaniotesha kwamba Baba Levo anakuwa mbunge wa Kigoma mjini, na nikaandika kabla hajaenda Kigoma, kula za maoni bado. Mimi niliandika, wakanishambulia, lakini nikamwambia sawa. Akashindwa, akawa mtu wa pili, nikamwambia bado Baba Levo atakuwa mbunge wa Kigoma mjini. Yep.
Sawa. Kwa kweli mpaka muda gani tutegemee utafikia level kama Baba Levo?
Mimi kwangu, mimi mpaka sasa hivi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa na ni kiongozi wa Mwanza, lakini tunazungumzia swala la ubunge. Huo ndo tofauti, sababu mimi ni kiongozi wa kimila. Yani kiongozi wa kimila, mimi nilisimikwa na machifu wakubwa wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ndio maana unamwona H Baba anaga wasiwasi kwa sababu wazee wako nyuma yangu. Na Mwanza ndo sehemu pekee ambapo rais wetu pendwa Daktari Samia Suluhu Hassan alisimikwa na kupewa jina la Chifu Hangaya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina mambo mazuri. Kwa hiyo mimi H Baba mimi najivunia, ipo siku, lakini si leo wala kesho, lakini tusubiri kwa uwezo wa Allah ni lini na mimi mtaniona, lakini sio kwa kulazimisha. Hapana, mimi si kulazimisha. Wananchi wenyewe ndio wanavo wakitaka wao, kama Baba Levo wananchi wametaka wao.
Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nadhani ilikuwa ni jana kama sio juzi, tulikuletea story ya rapper Drake kununua chain ya marehemu Tupac iliyokuwa ina nembo ya Death Row Record, lakini pia kwenye ile ile chain ilikuwa ina maandishi All Eyes on You, au sio bwana, ambayo alinunua kutoka kwa Alexander Bite. Mbona unacheka?
Na nimecheka baada ya hii taarifa inayofuatia baada ya hiyo.
Ah, okay.
Ehe, ndugu yetu H Baba amekuja front na kusema kwamba hiyo cheni ni feki. Cheni ambayo yeye anayo ni ile ambayo yuko yeye pamoja na, yani yuko na ndugu yake Julie Tax.
Na Julie Tax.
Hiyo ndo cheni ambayo wao wako nayo OG.
OG wanayo.
Ina maana ile nyingine ni feki.
Ila wakubwa wanatafutiaga maneno sometimes, wakongwe.
Lakini usilisema kwamba naye ana matatizo sio ya afya ya akili.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Sasa wewe usichokijua ni kitu kimoja. Cheni OG tunayo sisi.
Ile fake ile.
Drake kanunua cheni fake.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Wewe fuatia taarifa utaambiwa. Ameuziwa cheni fake. OG ipo huku.
Nani nayo?
OG sipo kwa Jutax. Majua nyinyi machukulia hili swala kama vile utani, kama vile sio masiara. Juli Tax na Tupac ni ndugu.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Watu kwa nini wanashinda kuamini hapo?
Toka mwaka 94 Juli Tax anawasiliana na Tupac kabla hajafa. Mimi mdogo na mzee wake mimi namfahamu, nilimuona. Yaani kwa nini watu, unajua issue iko hivi. Juli wakati anataka kuielezea, watu walihisi kama huyu anatupiga kamba, uongo na nini. Hebu tuulizane sasa hivi, hawa wachezaji wanaocheza, hawa machotara walioko nje wanacheza football, mbona Tanzania wengi? Nyie taarifa mnayo? Hebu nitajie rafiki yako yote ambaye amezaa na mzungu, familia yake anayo mpaka dakika hii hapa. Yuko hapa Tanzania, ana watoto wake. Ukizaa na mzungu watoto si wanabaki huko? Haya, mtoto akiwa mchezaji mkubwa wa mpira na mtoto akilishwa tu sumu, babako alikuwa hivi, alikufanya hivi, alifanya hivi, hataki story na wewe tena. Sasa watoto wetu wengi wapo kule. Sasa issue ya Tupac watu wanachukulia kama masiala, kama mzaa, kama H Baba anaongea kuchekesha, kufurahisha genge. Hapana. Mwanetu kutoka Mwanza anaitwa Juli Tax Mfaume Abdul. Huyo sasa, hebu niambie, kwa age yake anaweza akazungumza uongo?
Sasa tunajua anataka kutrend huyo kashapoteaga.
Atrendi kwenye kitu gani? Yeye anafanya filamu na filamu yake isheka rekodi zake za kutosha. Ndio msanii wa kwanza filamu ambaye alifungua njia ya wasanii wa filamu kutoka nje. Nani anajua hilo? Ndio msanii wa kwanza alienda Kongo akapata mapokezi kama msanii mwanamuziki anavyoingia. Unajua ndio akafungua mianya ya kina Kanumba pamoja na Ray na wao wakaenda Kongo kupitia Steps. Huyo ni Juli Tax kupitia Saladini.
Yes, kama utakuwa na kumbukumbu pia kuna gari aina ya Hummer ambayo ilikuwa ni ya marehemu Tupac iliwekwa sokoni pia kwa ajili ya kuuzwa. Sasa kwa mujibu wa H Baba anasema kwamba aliovutia waya madalali na wauzaji.
Wakina Isa Tambu na kina nani? Na kina Doto Magari.
Madalali wa gari hiyo akina Doto Magari wa Marekani.
Na kuambia bwana hiyo gari isiuzwe. Kwa sababu sisi kama familia huko hatujasema wala hatujatoa ridhaa hiyo gari kuuzwa.
Kumbe Tupac Msukuma na msemi.
Bakosha na mabanki va mwavenja sana ise.
Nimeona mnada wa ile hama ya Tupac. Mimi nimeandika mpaka huko US, mpaka US wenyewe wameshajua hiyo taarifa. Nimwambia jamani, msiuze mali za ndugu yetu bila taarifa ya ndugu ambao tuliobakia ambao tupo. Mnauzaje sisi hatuna taarifa? Yaani nyinyi mnapiga mnada kama kina nani? Kwani wakati Tupac anamtafuta baba yake ni mzee gani alijitokeza? Tupac ashataweka matangazo namtafuta babangu mzazi. Alimpata? Sasa mkae na Jui Taxi vizuri, mzungumze naye vizuri.
Yule yuko wapi sasa hivi?
Yupo wewe, yani ukimhitaji Juli, mimi hapa ndio Jui Taxi. Yani Juli yuko na mimi. Yani ukimhitaji Juli unampata. Na nawakumbusha tu Tanzania, baba yake, baba wa ubatizo wa Tupac anatoka Arusha.
You get it?
Hakuna. Ashindwe.
Nani analijua hilo? Kwa sababu yule na baba yake na Tupac walikuwa ni marafiki, sababu wote ni Watanzania walikuwa pale.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo.
Sasa mtu anapotaka kuzungumza msianze kukurupuka, msikurupuke, nendeni taratibu. Mtapata fact kwa sababu kila kitu kipo. Ila mimi niseme tu, mnada tumestopisha, na kama kuna mtu atanunua mali sasa hivi atanunua fake, kwa sababu OG zingine hazipo tena pale. Na ile gari sasa hivi tunafuatilia mpango kwa sababu ya kurudi, kwa sababu hatufahamu hiyo familia inaouza mali za Tupac. Inatokea
Ifahamu hiyo.
Inatokea wapi? Inatokea wapi? Kwa hiyo tuwe tunaangalia hivi vitu, sio mtu unakurupuka unaanza kuuza mali za watu na ndugu zake bado wapo na nini. Hebu fuatilieni kwanza, ulizeni kwanza ndugu waliobakia kwa wapi, muone ndugu wanaokuja, mtaona kabisa.
Nafikiri tukutanishe na Juli bana.
Hilo ni nyinyi wenyewe tu. Yaani Juli hana shida kabisa, na uzuri sasa hivi yuko Dar es Salaam, ana mji wake, anakaa sehemu nzuri, ametulia. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa.
Hapo watu wa refresh wakae tayari na hope watapata kitu kizuri, tutajua undugu wake na Tupac uko vipi. Sio hivyo?
Kabisa, kabisa kabisa. Lakini Ijumaa
Ijumaa pamoja.
siruhusu mtoto kutoa ngoma. Tutagombana. Mimi nakwambia, narudia kusema Ijumaa bana, humo ndani humo. H baba kwanza
Mauno nini?
Yani ni surprise, big surprise. Kila mtu atashangaa kwanza uimbaji wenyewe utarudi chini. Hivyo unajua nipo studio. Nikitaka kuandika mstari mmoja kwanza nainua simu nauliza watu, bana vipi? Moja mbili. Hapo weka hivyo, okay fresh. Nashusha. Yaani kuna wasanii wengi wameshiriki humo ndani. Ndio maana nimewambia watu watulie kwanza. Yaani watulie, na watulie kweli kweli. Ukiona msanii yote anatoa ngoma Ijumaa, yani huyo ujue, yani huyo anachokitafuta atakipata. Hatosikika tena maisha yake yote kwenye muziki.
Asante kwa muda wako.
Hatosikika. Nashukuru sana. Refresh ndio habari ya mjini. So unajua? Kwa hiyo mbage kaonene na lenso kuma gete gete refresh na kandekeja.
Refresh.